Bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Unajua bwana.
Bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Muziki anaujua, ila akae chini afanye kazi, aache majungu. Imba mziki, iga, alafu imba kitu kinachoeleweka. Sio unaiga alafu tena unamponda unayemuiga.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.
Namba 2 akakamata Harmonize, namba 3 akakamata King Kiba.
Alafu ndio wanafuata hao wengine hao.
Wanafuata hao wengine wengine.
Hawajulikani kabisa.
Jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja.
Na vijana wake wale watano. Sasa hivi soko la mziki ni kubwa tofauti na zamani. Zamani watu walikuwa wanaimba mziki kama burudani. Sasa hivi mziki ni biashara. Sasa hivi ukiimba mziki kukutoka ni rahisi tofauti na zamani. Zamani watu walikuwa wanaimba mziki, ulikuwa mziki kama burudani tu. Sasa hivi mtu anaweza ukamuita tu hapa Dar West akaja hapa akapiga show ili mradi aonekane tu anaimba. Lakini sasa hivi huwezi kumchukua Harmonize ukamleta hapa bila kumlipa pesa. Lazima muingie mikataba. Na kuja Dar West kupiga show milioni 10 ipo au milioni 8 ipo. Anachukua hela yake anakuja hapa masaa yake matatu manne matano anaondoka. Lakini zamani mwanamuziki alitaka kuonekana tu kwamba ukimleta hapa kaja fulani anakaja kaimba tu, imradi naye aonekane anaimba basi. Sasa hivi muziki umekuwa ni changamoto na muziki sasa hivi ni biashara tofauti na zamani. Sawa sawa na wachezaji wa mpira zamani, wakina George Masatu, Godwin Aswile, wakina William Martin walikuwa wanapiga mpira, tunawaona sasa hivi wanalinda tu kwenye mabaa, wengine wanakunywa mapombe huko, si unajua mitaani. Lakini sasa hivi Chama anapiga mpira, hela anaochukua hela ndefu. Kuna wakina Morrison, wakina Mohamed Hussein. Kwa hiyo sasa hivi hata mpira umekuwa ni biashara. Kwa hiyo ni changamoto zote hizo. Sasa hivi mziki umekuwa ni biashara, ukipiga mziki unaotakiwa unapata pesa. Lakini zamani mziki ilikuwa haina pesa. Sasa ukiangalia sasa hivi wasanii wa sasa hivi wana pesa kuliko wasanii wa zamani. Wakina King Kiba wamepiga show hao, bado wana hela zao, lakini sio kama hawa watoto. Kuna wakina Juma Nature hao wamefanya miziki kitambo, lakini tofauti mafanikio na watoto wa sasa hivi. Mondi ni mtoto wa juzi tu.
Mondi.
Hana miaka hata 15 kwenye game. Lakini unamuona sasa hivi ana hela ndefu. Harmonize katoka juzi tu kwenye Wasafi, au sio? Kwenye WCB. Sasa hivi naye unamuona, ingawa bado hatujajua rekodi za thamani yake ya hela alionayo na mali alizokuwa nazo, lakini tunatumaini naye anakuja vizuri. Kwa hiyo katika mpambano wa wasanii 10 wa kibongo na yeye yumo ndani yake.
Konde Boy.
Konde Boy.
Sawa sawa.
Katika top 5 ya watu watano bora, siwezi kumtoa Konde Boy, lazima awemo. Atakuwa mtu wa tatu, wa pili, wa tatu, wa pili humo, yupo na yeye. Na huko kaenda kutuwakilisha juu
Marekani.
Ni nafasi ambayo wengi walitaka, wale wengi walikuwa wanaitamani lakini hawakuweza kuipata, na yeye kaenda. Kwa hiyo tunatarajia na kumwombea dua kwa Mungu afanikiwe zaidi.
Kijana kutoka Chitoholi.
Umakondeni.
Makondeni.
Mwenye anajiita Konde Boy.
Sawa sawa. Kijana ambaye kuna ngoma Harmonize aliimba inaitwa Never Give Up. Alikuwa kama anajitabiria hivi.
Kuna miziki ambayo aliimba ya kutabiri siku za mbele na kweli imefanya vizuri na anaendelea sasa hivi. Alikuwa anamilikiwa, sasa hivi naye anamiliki wasanii wake. Ana wasanii takriban watano anaweza akafika. Kwa hiyo tunamwombea dua afanye mambo mazuri, Mungu atambariki, yupo naye kwenye nia hapa na njia.
Harmonize anasemwa vibaya kwamba Harmonize sijui hajajaza ukumbi Marekani, Harmonize show mbovu Marekani. Unaonaje Harmonize anapokuwa anasemwa vibaya?
Hayo ni maneno ya mashabiki. Makundi mawili, kuna watu ambao watakuwa wanampenda, kuna watu ambao wanampinga. Hata Mondi unavyoona ana genge ambalo linampenda, kuna genge ambalo Linampinga. Kwa maana hata Harmonize, wale waliokupo naye, waliomfanyisha kazi, aliofanya nao kazi pamoja, hawawezi kumpa support kwenye swala kama ile, lazima wampinge.
Lazima wampinge.
Ila wale ambao hawakuwa naye kwenye genge moja wanampenda. Yeye mwenyewe ana nyimbo anaimba. Mwanangu wa Cinderella hapendi majungu wala hapendi kujiproud. Ali Kiba, King Kiba.
Yo!
Yo. Yo.
Sawa sawa. Bwana Harmonize anavimba ama havimbi kama inavyosemekana?
Anavimba, ile ni huruka ya mtu. Kwa sababu sasa hivi kwanza anapiga jimu, mbavu nene, lazima avimbe. Mnyamwezi.
Sawa sawa.
Lazima avimbe kutokana na yeye jinsi alivyo sasa hivi, tofauti na mwanzo alivyokuwa. Harmonize sasa hivi anatembea na mabouncer, ana top ya watu, lazima atembee nao kuweka ulinzi. Kwa hiyo ni moja ya maisha. Ila wewe tunayemuona unaona huyu anajisikia mtu wa kuvimba hivi na hivi. Hapana, ni mambo yamempaswa, lazima awe vile.
Sawa sawa. Harmonize afanye collab na mwanamuziki gani nje?
Ula nje uko aliko.
Huko nje aliko. Harmonize afanye collab na nani Marekani huko?
Harmonize ana uwezo wa kufanya mziki na msanii yoyote wa Ulaya kwa jinsi alivyo, kwa sababu nimeshaangalia miziki yake. Wa Nigeria akafanya nao kazi vizuri, wa Kongo wao akafanya nao kazi vizuri. Kwa hiyo hata Ulaya mimi naona hata ukimweka na Lil Wayne au Rick Ross,
Harmonize na wasanii kama watano. Inasemekana kwamba Harmonize amewajaza wasanii tu pale Konde Gang lakini hawana kazi.
hilo sio kweli. Kazi zipo na kazi tunaziona. Kuna Kili ana nyimbo mbili kamtolea, zipo, alikuwa pale. Kuna Dogo Ibra ana ngoma zaidi ya tatu sijui ngapi ambazo nishaziona mimi mwenyewe kwa macho yangu. Kuna huyu dada wanamuita nani?
Angela.
Angela, kuna nyimbo ambazo yeye mwenyewe kashirikiana naye. Zote hizo zimetoka mkononi mwa Konde Boy.
Konde Boy.
Kwa hiyo kama angekuwa hawafanyi kazi asingekuwa nao.
Sawa sawa.
Ana watoto zaidi ya wanne. Kuna kina Kili, kuna Ibra, kuna huyo hapo huyo nani?
Country Boy.
Country Boy. Tunaona na ile yote wanatoa ngoma, lakini na yeye ni source kubwa kwa sababu yuko nao kwenye kundi. Kwa maana chochote kinachofanyika pale yeye ana mkono wake Harmonize. Kwa hiyo anafanya kazi vizuri tu.
Unampa nafasi ya ngapi Harmonize kwenye game?
Kwa bongo kwa wapi?
Kibongo bongo yani ni Harmonize nafasi ya ngapi?
Kwa mpaka sasa hivi naweza nikasema top 3 Harmonize anaweza akakamata nafasi ya pili.
Nafasi ya pili Konde Boy. Kijana kutoka Tandahimba. Nafasi ya pili. Ya kwanza
Nafasi ya kwanza naweza nikampa Diamond.
Mondi namba 1.
Mondi namba 1, kwa sababu Mondi kinachombeba zaidi ni skendo skendo, si unajua? Harmonize hana yale maskendo maskendo, mzee wa hiyo, si unajua? Hana mambo kama hayo, na yeye mwanetu wa Cinderella. Kwa hiyo kiufupi, yani Mondi tunaweza tukampa namba 1, namba 2 akakamata Harmonize, namba 3 akakamata King Kiba.
Alafu ndio wanafuata hao wengine hao.
Anafuata hao wengine wengine.
Hawajulikani kabisa. Sawa sawa. Neno moja kwa Harmonize Konde Boy na show yake ya Marekani.
Mimi namtakia mafanikio mema na Mungu azidi kumuomba. Mungu atampasulia njia, kwa sababu Mungu anakwambia niombe na kusaidia. Kwa maana anapopigana na kumuomba Mwenyezi Mungu, dua yake inakubalika. Kwa sababu chochote unachokifanya mtangulize Mungu kwanza kabla ya kufanya kitu. Utakachokifanya na muomba Mungu anisaidie, na Mungu yupo pamoja na wanadamu kwa sababu ya kuwasaidia watu.
Aisee, pamoja sana mzee wangu.
Haina taabu, nashukuru sana. Karibu.
Shukrani sana mzee wangu.
Sisi tuko Tabata Dar West hapa, ndo maskani yetu hapa Kijiwe Nongwa. Dar West hiyo hapo, Tabata shule ndio hiyo hapo hiyo. Tupo hapa ndugu yangu, tumekaa hapa. Tuna boost time.
Na check check watoto wakali.
Tunacheki cheki warembo wanapita kama hivyo, wengine unaona barabarani, vigari vizuri kama hivyo, watu wanakuja navyo vigari kama hivyo, mabraza wetu si unajua. Kwa hiyo si tuko mtaani hapa kiufupi babu. Karibu sana.
Pamoja blaza.
Haina noma.
Sawa sawa.
Poa.
E bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Unajua bwana.
Eh bwana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Muziki anaujua ila akae chini afanye kazi, aache majungu. Imba mziki, iga, alafu imba kitu kinachoeleweka. Sio unaiga alafu tena unamponda unayemuiga.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio, tena mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.